Uongofu.com inakuletea.
Ndugu Waislamu, hakuna jambo duniani ambaye linakwenda kwa kasi mno kuliko zote, kuliko wakati, na ndo hiyo hiyo ambayo inayekwenda polepole kuliko zote. Hiyo ndio inayekwenda kwa kasi kuliko zote, na ndo inayekwenda polepole kuliko zote. Hakuna jambo duniani ambacho ni kirefu sana kuliko zote isipokuwa wakati, na ndo hiyo hiyo ambaye ni fupi kuliko zote. Wakati ndo refu kuliko yote na ndio fupi kuliko zote. Sisi sote hapa tunayapuuzia masala ya wakati haya, lakini baadaye tutakwenda kuyajutia machozi rangi nyekundu isiweze kutusaidia chochote. Wale wote ambao walifaulu hapa duniani ni wale ambao waliitumia nyakati zao sawa sawa, na wale wote ambao walifail hapa duniani ni wale ambao waliichezea nyakati zao. Ndo anasema Ibn al-Qayyim al-Jauzi kwenye kitabu chake Al-Fawaid, inna istighlalu al-waqt min imarati al-iman wa alamati at-taqwa, hakika mtu kuifanya ghali wakati wake, akaitumia wakati wake inavyotakana kutumiwa, ni katika jambo la kuimarisha imani. Yani leo wewe ukitaka kuimarisha imani yako, basi tumia nyakati zako sawa sawa. Wa alamati taqwa, na ni alama ya mtu kuwa mchaji, kuonesha kwamba yeye ni mchaji Mungu. Yani wewe leo ukitaka kujipima, mimi ni miongoni mwa wachaji Mungu ama simo, angalia, je, unatumia wakati wako sawa sawa? Ndo anasema Hasan al-Basri rahimahullah, anasema ma min fajri yawmin yanshaqu illa wa yunadi ya ibnu adam ana yawmun jadid wa ala amaluka shahid fatazawwad minni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah. Hasan al-Basri anasema hakuna siku alfajiri ya siku inapojitokeza, inapochopoza, isipokuwa ile siku inamwambia binadamu, binadamu, mimi ni siku mpya katika maisha yako, wa ala amaluka shahid, na juu ya vitendo vyako vinanukuliwa, vinarekodiwa, yanashuhudiwa yote, yametiwa kwenye kamera. Fatazawad minni, basi nitumie sawasawa inavyotakana kutumiwa siku ya leo. Kama wanavyosema Waingereza, make the best out of me, toa yale mazuri yote inayopatikana katika siku ya leo uweze kuyatumia. Kwa nini? Fa inni la a'udu ila yaum alqiyama, kwani mimi sitarudi tena mpaka siku ya kiyama. Ndugu Waislamu, wema waliotangulia wametugawa sisi katika matumizi ya wakati kwamba tumegawanyika makundi matatu. Kuna kundi ya kwanza ambao wanaotumia wakati wao inavyotakana kutumiwa, na hawa ni wachache sana miongoni mwetu. Mahali wanatakana kuwa hawakosekani, na mahali hawafai kuwa hawapatikani hapo. Asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukosa katika salati alfajiri. Anasema alosema alla yaraka Allahu fima nahak, asije Mwenyezi Mungu akakupata sehemu ambayo amekukataza kuwa wewe, katika barza ya miraa, ndani ya baa, kwenye disco, au katika sehemu ambayo ni ya haramu. Na asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutafuta katika sehemu ambayo anatarajia kwamba utakuwepo pale. Salati alfajiri bado umelala, unafaa kuwa kazini kutafuta riziki yako ya halali, bado haupo, basi asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutafuta katika hali kama hii. Na hawa ambao wanaotumia nyakati zao sawa sawa ni wachache sana miongoni mwetu, wanahesabika kama doa. Kundi ya pili wamesema wanazuoni kwamba katika watumizi wa wakati ni wale ambao wanaosema ya kwamba insha Allah mimi kesho nitaanza, na hii kesho haifiki. Insha Allah mimi kesho nitaanza kuswali salati jamaa zote msikitini. Insha Allah mimi kesho nitaanza kuswali salati alfajiri msikitini. Insha Allah mimi kesho nitaanza kusoma Qur'an. Insha Allah mimi kesho nitaanza kuvaa hijab ya kisheria, mwanamke wa Kiislamu huyu. Insha Allah mimi kesho nitaanza kuacha maasi. Kesho, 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 wala hii kesho haifiki. Ndo anasema mshairi, wala uakhiru shughula liyawmi an kasalin ila ghadin inna yawma alajizina ghadu, mimi sicheleweshi kazi ya leo nikasema kwamba nitaifanya kesho. Siku ya kesho ni siku ya wavivu. Unapomwona Muislamu anatumia neno kesho kila wakati katika mazungumzo yake, basi hii ni alama ya uvivu.
Kwa maana mimi kesho nitafanya, kesho nitakwenda, kesho, kesho. Hii kesho huna wewe. Hii kesho ni makaratasi tu umeandika wewe kwamba kesho nitafanya, kesho nitakwenda, kesho nitatekeleza, kesho nitapanda, kesho nitashuka. Lakini haya ni makaratasi tu umeandika, huna kesho ndugu Muislamu. Siku yako ni leo. Kama alivyosema Imamu Shaukani, kwa binadamu ana masiku matatu. Siku iliyopita ambayo ni jana imeshapita, hiyo haitarudi tena. Alhamisi ya jana imeshapita katika maisha yangu mimi na wewe. Na siku ya leo ambayo ni rasilimali yangu mimi na wewe, na siku ya kesho. Hii leo ni nafasi yetu ya dhahabu ndugu Muislamu. Imma tunaitumia sawasawa ama tunaiharibu, na kesho hakuna miongoni mwetu ambaye anayejua kwamba ataifikia. Imamu al-Haramain anasema hapana, binadamu hana masiku matatu. Binadamu ana masaa matatu. Saa iliyopita na saa alionaye na saa inayokuja. Saa iliyopita ambaye ni saa 6 mchana imeshapita hiyo, haitorudi tena katika maisha yako na yangu. Na saa tulionayo sasa hivi, hii ni nafasi yetu ya pekee. Imma tunaitumia sawa ama tunaiharibu. Na saa inayokuja hakuna mwenye kujua kwamba anaweza kuifikia. Lakini anasema Ibn Qayyim al-Jauzi kwamba binadamu hana masiku matatu wala masaa matatu. Binadamu ana pumzi tatu, pumzi iliyopita na pumzi ulionaye na pumzi inayokuja. Hii iliyopita imeshapita, ambayo uko naye sasa hivi ndugu Muislamu. Imma unapumua katika jambo la kumridhisha Mola wako na kuijenga akhera yako, au unapumua katika jambo la kuiharibu na kuelekea mahali pabaya.